Leo ni siku ya mama dunia. Kila aliyezaliwa na mama yake, awe hai asiwe hai, mpigie makofi Yesu kwa ajili yake. Inua mikono yako, sema asante Mungu kwa kumuumba mwanamke huyu akanizaa akanileta duniani. Let me tell you, nina ujumbe maalum, but nitaanza kwa kuambieni hivi: never in your life usigombane na mtu aliyekuzaa. Nimewahi kusikia watu wanasema mama yangu mchawi. I hate my mother. Mama yangu ni mchawi. Namchukia sana mama yangu. Okay. Tufanye ni kweli. Tukubaliane na wewe ni nini? Mama yako ni mchawi. Do you think alishindwa kukua? Na kuuliza kwa uchawi wake alishindwa kukua? Au wewe uchawi wako ni mkubwa kuliko yeye maybe? So tunaongea vitu bila kufikiri. Yes, sijakataa hakuna wamama ambao ni nini? Wapo. Lakini swala la kubezi uadui wako kwenye uchawi wake, na kuambia hivi, angeweza kukua vizuri tena tumboni. Angeweza kukua vizuri wakati anakunyonyesha. Angeweza kupaka sumu kanyonya. Shukuru kila wakati inapokuja swala la wazazi. Ama mambo mengine ambayo kutinda kutimiza, tayari wewe ni mtu unaweza kuyapata kwa Mungu. Unatafuta laana mbaya sana utakapoweka uadui na mzazi wako. Na hebu nimzungumzie mama yako kwa leo. I hate my mother kwa sababu hii na hivi. Mwingine anashindwa kuelewana na mama yake kisa mama yake alienda kinyume na kuoa kwake. So kwa sababu ya huyo tatu, kwa sababu ya nani? Ya tatu, uongee na mama yako mpaka leo. Oh, mama yangu mimi siongee naye kwa sababu mama yangu alituacha wadogo. Mapenzi ya babako na mama yako unaingilia nini? Do you think wazazi wako watakufungulia, watakuambia kila kitu kilichotokea? So kama waliachana kwa sababu hawakukubaliana kwenye burudani, wanataka wakwambie? I want a reason. I want a reason. Unataka reason? Uko tayari kusikia? Nataka sababu niambie kwa nini mama uliniacha, ulituacha kwa bibi. So kama maisha yalikuwa ni magumu, mama yako akaenda kujiuza kutafuta hela, you want her to tell you. Na unaweka beef. Siongei naye mpaka niambie. Issue za wazazi achana nazo. Shukuru tu kwamba ameniweka tumboni na akanitoa. I thank God for that. Mengine ni majaliwa tu. As I'm talking right now, nashuhudia moyoni kuna watu wana vinyongo na wazazi wao. Hawako sawa. Sababu yote utakayoitaja kwangu haina nguvu. Hata kama ulimkuta uchi anakuloga, lakini kitu cha msingi alikuleta. Bila kukuleta hata kumuona anakuloga ungemuona wapi? Wakati unasikia? So nataka angalau kwa dakika moja u appreciate huyo mama kukuleta wapi? Duniani. Nilishakufundisha somo nikasema mwanaume katika kutungishwa kwa mtoto kazi yake inafanyika pale pale kamaliza, lakini mambo yote yanayoendelea ni mama. Yote yanaendelea. Oh, unajua nilipozaliwa, kuna ujinga siku hizi. Nimeenda kanisa fulani nikaambia naye kuloga ni mama yako. Huyu pastor sijui mtume, nabii trekta anayeweza kusimama kusema naye, mimi hata kama anashuhudiwa mama yako ndo anayekuloga, nitakwambia katika namna ambayo haitawaletea ugomvi kwa sababu yule ni mama yako. Kuna mtu mmoja leo kupewa, kuna mtu alisha kupewa maelekezo na mtumishi fulani, akasema from now usimtumie mamako hela, kwa sababu ukimtumia mamako hela anaichukua ndiye analoga biashara zako. Okay, tufanye ni kweli, lakini bado Biblia inakubana umtunze mama. Mimi nadhani mchungaji kama ana nguvu alitakiwa aombe hivi: tuombe hela unayepeleka iende na moto, isitumike kichawi, si ndio? Hivi vitu vingine mnavyoviita ni unabii, ni uganga na uaguzi, vitakuja kuharibu. Now, siku ya mama duniani ni siku ambayo inatusaidia kukumbuka angalau mchango wa mama kwenye familia. Nataka nikufundishe kwa ufupi Majukumu ya mama kwenye malezi. Nitakufundisha majukumu mawili tu kwa leo. Majukumu ya mama kwenye nini? Malezi. Huu ni ujumbe kwa Kiswahili kimekaa vibaya, kwa wamama, kwa kina mama. Huu ni ujumbe kwa kina mama sasa. Okay? Kwamba ukijikuta wewe ni mama, hata wale wanataka kuwa mama, una majukumu. Leo nitakwambia mawili. Okay, jukumu la kwanza. Jukumu la kwanza, mama ni mwalimu wa watoto au mtoto. Mama ni mwalimu wa mtoto au watoto. Na msikize kwa makini sana. Hii haimaanishi kwamba baba hawezi kuwa mwalimu, lakini uwezo wa kuelimisha Mungu aliweka ndani ya mwanamke, sio baba. Mimi ni ndani ya mama. Unajua mama mwanamke mimi Mungu anisaidie nitumie neno mama badala ya mwanamke, kwa sababu wanawake ni wengi lakini wamama ni wachache. Now, jukumu ya mama kwenye malezi ya mtoto au malezi ya nini? Ya watoto. Ya kwanza, mama ni mwalimu. Mama ni mwalimu. Na nikasema sio kwamba baba hawezi kuwa mwalimu wa watoto, lakini aliyepewa uwezo mzuri na wenye nguvu na wenye impact kwa watoto ni mama. Leo tunao akina mama wengi hawafundishi watoto. Maanake Mungu alipokupa uwezo wa kuzaa, aliweka pia uwezo wa kumfundisha huyo mtu. Na tuende kwenye maandiko. Mithali 6:20 mpaka 22. Tusome taratibu. Aha.
Yes, maandiko yanasema, mwanangu, shika maagizo ya baba yako,
Shika nini? Aha.
wala usiiache sheria ya mama yako.
Umesikia neno sheria? Mwanangu, shika maagizo ya baba yako. Okay? Na usiache sheria ya mama yako. Now mpaka hapo twende kwenye version ya NIV. Tujue anaongea nini kwa Kiingereza.
Yes, NIV.
Aha.
My son, keep your father's command
Now baba anatoa nini? Command. Keep your father's command and then
and do not forsake your mother's teaching.
do not forsake your mother's teaching. Who is teaching kwenye familia? Eh? Mama, not baba. Baba ni command. Na ndio maana mama asiyekuwa makini kwenye familia, watoto watachanganyikiwa. Unajua baba anaweza kuja akasema, hii pasi sikae hapa. Kwa nidhamu ya woga watoto unajua wanafanyaje? Anaanza kuchukua pasi akaenda nadi jikoni. Akaenda kwenye sinki la kuoshea vyombo. Kwa sababu baba sio wazuri wa kuelekeza. Baba wanatoa instruction, ndio Biblia inasema maagizo. Nataka leo mfanye hivi, hata ajui panasafishwaje hizi pazia hizi. Toa! Nikute nyingine. Now, atakayekuja kuelekeza vizuri kwa mfano, tuanze kwenye mfano wa pasi. Pasi inatakiwa ikiwa na moto iwe sehemu fulani, ikishapoa itolewe ikawekwe sehemu fulani. Ni mama, sio baba. Haimaanishi baba hawezi, lakini watafanya kwa sehemu ndogo kwa sababu si kipawa chao. When it comes to a family, mama ndio teacher. Katika maisha ambayo wewe kama ni mama na unategemea kuwa nani? Kuwa mama, chukua muda mwingi sana kuelimisha. Usichukue muda mwingi kufoka, sio kazi yako. Chukua muda mwingi kuelimisha. Mwanamke usichoke. I mean mama. Eleza hili, eleza asubuhi, eleza jioni. Na ndio maana ukuta wamama ambao wanajielewa, wana maneno mengi sana kwa mtoto. Sio kwamba ana maneno mengi, ni kawaida yao. Na ngoja niwaambie, neno la mama lina power kuliko la baba. La baba linaleta nidhamu ya woga. La mama linaleta elimu. Na ndio maana ndakuonyesha kwenye maandiko, mtoto akiwa mjinga, lawama ni ya mama. Biblia inamlaumu direct mama kwa ujinga wa mtoto kuliko baba, kwa sababu baba aondoe upumbavu wa mtoto. Baba analeta nidhamu. Na leo tuna baba, sio siku yenu sitaki kuzungumza, ambao hawezi kuleta nidhamu. Baba lazima alete nidhamu.
Utiisho. Watoto watii, lakini lazima mtoto asitii kama kutii, atii kwa kuelewa anatii nini. Na kama mtoto anatakiwa atii kwa kuelewa anatii nini, wa kumuelewesha ni nani? Mama. Lakini masikitiko yangu naposimama leo hii, tuna wamama wengi sio walimu. Wamama wengi ambao muda wao wingi ni TV. Sasa hivi wamama wengi ambao muda wao wako mtandaoni. Watoto hawana mafundisho halisi ya mama. Wakati Biblia inasema hivi, usiache maagizo, komandi za babako, na usiache sheria ambao ni mafundisho ya mama yako. Tuseme wote, baba anatoa maagizo. Tuseme wote, baba anatoa maagizo, mama anafafanua kwa kufundisha. So lazima mama naye hayajue maagizo gani yanatoka, alafu ayaingize kwenye darasa. Aje leo sio kafikiri kila mtu anayekataa kuolewa hataki kuolewa, anawaza atapikaje. I'm telling you, hawa wanaume waliooa wakiamua kuwafungulia siri za ndani, uzuri wanaume wengi hawaongei. You will be shocked jinsi ambavyo mke wake hajui kufua. You will be shocked hajui kusafisha nyumba. Usione kila mwanamke ndani ya nyumba anamng'ang'ania binti wa kazi asiende kwao. Huyo binti kuna vitu vingi anaficha kwa huyo mama. Akitoka tu anaumbuka. Ndio mzee anajua hii mboga alikuwa piki yeye. Unajua imeanzia wapi? Mafundisho uliyopewa tangu utoto. Mtoto mpaka anafika darasa la 3 hajafundishwa hadi kutandika. Unataka kuanza kumfundisha form 1, too late. Mtoto wa darasa la 3, wengine naongea wananishangaa, anaamka kitanda na kiacha darasa la 3. Mtoto wa darasa la 6 anafagiliwa chumba chake, anadekiwa chumba chake, na unajiona ni mama. Ndio malezi tulionayo. So watoto wafundishwe stadi za kazi za nyumbani, watoto wafundishwe maadili. Mtu wa kumfundisha juu ya wanaume mtoto aepukeje na nini ni mama yake. Leo mtoto anaenda kujua mambo ya kuvunja ungo shule. Why? Wewe mama unafanya nini? Unafanya nini? Mpaka kujua utakuwa, katika kukua kuna kuvunja ungo, kuna hili, epuka hili, utakapokuwa hivi, epuka lile, mpaka asikie kwa mwalimu. Afu mwalimu anamfundisha wa kiume, afu anamfundisha kwa vitendo. I'm telling you, mnacheka lakini ndio yalipo. Alitakiwa kuyasikia kwanza kwa nani? So women are not teaching. Mothers are not teaching their kids. Biblia inasema mafundisho ya mtoto ni ya mama. Na sio mtoto kumfundisha mtoto wa kike tu, hadi wa kiume, kwa sababu Biblia inamtaja moja kwa moja pale ni a son. Hata ingekuwa kwa mtoto wa kiume, mwanaume is not a good teacher. A father is not a good teacher. Father yeye anatoa command. Wewe sitaki mambo hayo. Amemaliza. Lakini kuna mtu anatakiwa aje afafanue madhara yake. Utakachofanya kitakuletea nini? How to avoid is a mother. So kama we ni mama uko hapa na uchukue wajibu wa kufundisha watoto, ujue uko kinyume na Biblia. Biblia imekupa wajibu wa kumfundisha na umepewa hekima na uwezo huo wa kuelewesha. Usiwe mtu wa shortcut kama mwanaume. Take your time. Weka watoto kama darasani. Wakati mwingine utaongea kama wasikii, ni kama kuelewi. Yale maneno yapoteagi. Can I prove? Now tuendelee aliandika kwa Kiswahili, soma tena.
Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Aha. Ambao tumeona kwenye ile hivi sheria ni nini? Sheria ni mafundisho. Aha, endelea.
Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako.
Aha. Nataka nikuonyeshe kwamba huwa hayapotei. Aha.
Uendapo yatakuongoza,
Haya anafanyaje? So Kuna mtu ambaye anakuwa mkora, anakuwa mkorofi, kuna stage anafika ile maneno ya huwa yanarudi. Uongo? Yanaanza kusema mama yako ananiambia hivi. Especially maneno ya mama, sauti yake ni kali sana kwenye masikio. Aha.
Ulalapo yatakulinda,
Imagine haya maneno yana uwezo hata kukulinda. Aha.
na uamkapo yatazungumza nawe.
Yanazungumza na yale maneno yanazungumza. Mama, upoteze haya maneno. Keep talking. Endelea kuongea. Endelea kuelimisha. Biblia inasema hata kama mwanao unaona na kiburi huwa yanaongea naye. Biblia inasema kilala yanamlinda. Neno kumlinda maana yake yanamzunguka hivi. Akiamka yanamuongelesha yale maneno. So mtu anayetakiwa kutoa mafundisho, unaposherehekea leo ukasema, nasherehekea siku ya mama duniani, jiulize, nina uwezo wa kufundisha watoto? Wewe unataka kuolewa, unaweza kufundisha watoto? Umejiandaa kuwafundisha? Na ndio maana Biblia haijaamini Waswahili. Waswahili hawasemi asiyefunzwa na babaye. Hata Waswahili wanajua. Anasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Hata Waswahili wanajua anayefundisha ni mama. Asiyefundishwa na mamaye, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Waswahili wanajua mtu wa kufundisha mtoto ni mama. Na leo kinachotimia ni mithali inatimia. Ulimwengu ndio unafundisha. Mtoto hatakiwi kuyajua maumbile, especially wa kike, kwa kusikia shule. Mbaya sana. Lazima ajue maumbile yake, ajue mabadiliko ya mwili wake kutoka kwa mama. Tuendelee.
Maana maagizo hayo ni taa, na sheria hiyo ni nuru.
Aha. Na Biblia inasema maagizo ambayo ni ya baba yanakupa taa, lakini sheria inakupa nini? Nuru. Sasa taa isiyo na nuru ushakuiona? So baba ana provide tu taa, anaweka hapo, anaondoka. Ili taa iwake iwe na nuru, mama. Biblia inasema maagizo yao, yani maagizo ni ya nani? Ya baba, ni taa. Taa ni kama barubu, lakini haina nuru. Lakini atakayeweka nuru mpaka mtoto ajue pa kupita ni mama. Oh. Nauliza swali, anayetoa maagizo ni nani? Anayetoa command ni baba, si ndio? Anayetoa sheria au mafundisho ni nani? Maagizo yanafananishwa na nini? Taa. Kwa mfano hii ni barubu, ndio inaitwa taa. Lakini nuru yake, yani mwanga, ni nani? So baba mambo anayofanya yanafananishwa na taa isiyo na mwanga. Lazima aje na mama pale. Oh, naongea na watu. Yale mafafanuo ya mama, maagizo ya mama, yale mafundisho ya mama yanatengeneza mwanga wa kukuongoza maisha yako. Kama uko hapa na ulipata neema kukaa chini ya mama akakuelekeza, taa yako haitazimika kwa jina Yesu. Nasema taa yako haiwezi kuzimika kwa jina Yesu. So wewe mama unapokuwa unatoa maneno haya, unaweka taa, I mean unaweka mwanga.
I receive.
Kuna zile taa tulikuwa tunatumia kwenye uvuvi, I don't know kama unazijua, zile karabai. Wangapi wanajua karabai za uvuvi? Unajua zinavyofanya kazi? Una pump, una pump, una pump, mwanga unafanyaje? Unazidi. So zile ni mfano mzuri. Unapompa maneno mtoto mafundisho, unazidi kuipampu ile karabai. Mwanga unaongezeka. Mwanga unaongezeka. Huu mwanga ndio utamuongoza njia nzuri. Ukiangalia kitabu cha Mithali, alikuwa anafundisha kijana wa kiume na alikuwa anamfundisha hata jinsi atakavyokuja kuoa ni mama yake. Na akamfundisha hata kama mwanamke wa jinsia hepuka ni mama yake. Utasoma kwa muda wako. Alimuelekeza hadi atamuoa nani. Mpaka akaenda kwenye sura ya ngapi? Sura ya 31 kama sio 30. Ndipo akampata mwanamke ambaye mama yake alimwambia, mwanamke atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, epuka wa hivi, epuka hivi, epuka jini kabura. Akamweleza kila kitu. Sasa tuna wamama ambao they don't speak anything kwa vijana wao hadi jinsi ya kuoa, they don't know. Kwa sababu wewe mama ndio unajua wanawake wenzako walivyo. Ndio uko kwenye nafasi nzuri ya kumweleza mtoto aishije. Wewe mama ndio umeishi na mwanaume, ni rahisi kumweleza binti yako. Ni rahisi sana. Kama wewe ni mama, nyanyua mkono juu. Sema, Mungu nijalie moyo wa kufundisha. Mungu naomba unisaidie. Nipunguze muda kwenye mtandao.
Niongeze, ni invest muda kwa watoto wangu. Umenisikia nilichokisema? Yeremia 9:17 mpaka 20.
Bwana wa majeshi asema hivi: fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje,
Okay. Tukisema wanawake, mwanamke anaweza kuwa hata hajazaa, sio? Lakini nataka tuyajue hao wanawake walikuwa wamezaa. Kwa lugha nyingine hao wanawake walikuwa ni akina mama, si ndio? Biblia inaagiza waitwe wanawake, lakini nataka tuangalie baadaye. Hao wanawake ni akina mama au ni wanawake kama tu mwanamke kwa sababu ya jinsia? Tuendelee.
na wafanye haraka na kuomboleza, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wametuangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza.
Now, wakafanyaje? Hamjanisikia. Hao wanawake wafanyaje? Sasa mwanamke mwenye binti ni nani huyu? Huyu ni mama huyu. So tunagundua wanawake walioitwa hapo kwenye kitabu cha Yeremia ni wazazi, yani wakina mama ambao walikuwa na mabinti zao. Biblia inasema kuna mambo ambayo Mungu alitaka wafanye, lakini akasema sitawafundisha mabinti zenu. Ninyi. You don't get it. Ninyi ndio mtafundisha binti zenu. Ninyi. Fundishe binti yako kuomba. Wafundishe kila kitu cha kimungu. Biblia inasema wewe ndo teacher. Kwani mabinti hawakuwa na baba zao? Mbona Mungu hajawaambia wakafundishe? Mungu mwenyewe anajua many are not good teachers when it comes to family. Anajua atakayeweza kwenda kuwafundisha mabinti ni mama zao. Endelea. Rudia mstari.
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia.
Ishia hapo. Kwamba walitakiwa waomboleze, wamuombe Mungu aisamee nchi. Yeye akasema njoni wanawake. Nataka nyinyi wanawake mkawafundishe nani? Binti zenu. Neno kuwafundisha maana yake Mungu anaona ni walimu. Ni walimu wazuri. So mwanamke, chukua hii nafasi. Ikiwa Mungu amekupa wewe mwanamke kuwa mama, chukua hii nafasi kwamba oh, Mungu ameniamini kama mwalimu. Fundisha na jiamini. Uwe na maarifa mengi, kusanya maarifa ya kutosha, fundisha. Neno lako la kufundisha lina nguvu kuliko la baba. Vigelegele wakina mama wote humu ndani. Havitoshi vigelegele tena. Tito 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima,
Nena nini? Mmesikia neno mafundisho? Mmesikia neno mafundisho? Nena mambo yapasayo mafundisho na uzima.
ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi.
Sawa.
Vivyo hivyo na wazee wa kike
Wazee wa kike.
wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema,
Sawa. Wazee wa kike wafundishao. Oh. Sema wazee wa kike wafundishao. Wanafundisha nini? Endelea.
ili wawatie wanawake vijana akili,
Wanawake vijana watu gani? Mabinti. Kwamba kuna wanawake ambao ni wakubwa au watu wazima. Hao wanawake wana mabinti zao. Kwa lugha nyingine watoto wao. Wao ndio kuwatia akili. Ukishaongea neno akili maana yake nini? Hii ni teaching, mafundisho, education. Nani wa kueducate? Mama zao. Biblia haijamention baba hapo. So usisubiri mtu yote afundishe. Ni wewe. Mitandao ina vitu vingi ndugu zangu. Ukisubiri afundishwe mtandaoni, my dear, hali ni mbaya. Sasa hivi mtoto darasa ngapi tu la pili anajua kutumia simu.
Wanataka fundishwe na mtandao. Wewe unafanya nini? Before hajakutana hicho kitu, lazima elimu ya kwanza ipate kwako mwanamke. Wanawake na ambao ni wamama, nyanyua mikono miwili juu. Sema Mungu nisaidie. Kabla ulimwengu hujamdaka mtoto wangu, asikie elimu ya kwanza kutoka kwangu. Ndivyo inavyotakiwa. Anasema ninyi wanawake ambao mna mabinti, ninyi ndio wa kwenda kuwatia nini? Akili. Rudia mstari. Wawatie nini?
Ili wawatie wanawake vijana akili.
Wanawake vijana nini? Mabinti, wanawali. Wanatiwa akili na mama zao. So lazima ujiulize kama mama hapa, huwa unafundisha? Mwingine anasikia, wanisikilizi. Kuna mahali ulichelewa. Na kuhakikisha kuna mahali ulichelewa. Samaki mkunje. Now, sasa dunia itakuja kukulaumu. Na mtu wa kukulaumu wa kwanza ni mumeo. Na lawama atakazokulaumu sio tu za kwake, hata Biblia itakulaumu. Mithali 10:1.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Kwa nini sio mzigo wa baba? Na wauliza kanisa zima, kwa nini mtoto mpumbavu sio mzigo wa baba? Biblia inajaribu kukuambia baba sio teacher. Huo ujinga aliyetakiwa kuutoa ni wewe. Kwa hiyo mama, najua umepata kazi kubwa kubeba mtoto kwenye tumbo, lakini kazi yako haiishii pale. Mungu amekupa uwezo mkubwa wa kufundisha watoto wakiwa wapumbavu. Lawama ni kwako, sio kwa baba. Na ndio maana kwenye jamii yetu unasikia baba anakuambia, huyu mtoto wako huyu mwambie. Akishakufanya kosa ni wa kwako. Akija na maksi nzuri shule anasema, wewe bwana unachukua akili zangu. Unakuta leo hata alipata F. Unakuta baba alipata F, lakini ukifaulu umechukua akili zangu. Yeye unasikia huyu ni asili ya nyumbani kabisa. Kwa nini? Mtoto anapofanya vizuri, baba anachukua sifa zote, lakini si aliyemfundisha. Aliyemfundisha ni mama. Ndio maana upumbavu ukija, Biblia inapeleka lawama yote kwake. Soma tena mstari.
Mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye.
Akiwa mpumbavu ni mzigo wa mama. Baadhi Biblia zingine inasema ni uchungu wa mama. Tafuta version zingine inasema grief, ni uchungu. Ni uchungu, ni huzuni ya mama. Ni huzuni ya mama. Kwa lugha nyingine inasema anayeumia zaidi kwa ujinga sio baba.
NIV. A wise son brings joy to his father, but a foolish son brings grief to his mother.
A foolish son grief to the mother. Mtu anakuwa na machungu, huzuni ni mama. Kwa nini? Mama ndio yuko concerned sana watoto kuliko baba. Baba anasubiri vitu vizuri tu aseme, huyu mwanangu huyo. Tena ukifaa vizuri anatembea na wewe siku hiyo. Alafu anakufundisha ndio siku hiyo anasikia wakikuuliza umepata ngapi waambie. Au kama ndo ameteuliwa, tena ukute kule nyumbani kwetu ndo kabisa wesi. Ukute hebu njoo. Unasikia nyie, unajua huyu anaenda nchi gani? Unajua, muulize mwenyewe. Kwanza anaanza kumuuliza, unaenda wapi? Nimeteuliwa, nimepata scholarship Uingereza. Sio Uingereza, waambie London. Hapo ni baba. Nao ukiwa mpumbavu. Mama koko, huyu hafanani na wa nyumbani, utaniambia ulipomtoa. Naenda narudi. Utaniambia ulipomtoa mtoto si wangu. Hapo nakuta anafanana hadi kisogo, lakini anamkataa. It's biblical. Kwamba mtoto akishafanya vema, baba anachukua sifa, lakini sifa zilitakiwa pewe nani? Lawama inakuja kwa mama. Mzigo unakuja kwa mama kwa sababu yeye ndiye itakiwa kumfundisha. Wamama mmeelewa?
Tuwasikie wamama mmeelewa? Mnijibu kwa vigeregere. Wamama mmeelewa? Wakina mama mmeelewa? Na majukumu ya pili. Majukumu ya pili ya mama kwenye malezi ya mtoto ni faraja. Ni nini? Ni faraja. Isaya 66. Tutasoma mstari wa 13 afu turudi baadaye nyuma. Isaya 66 mstari wa 13 peke yake. Majukumu ya mama kwenye malezi ya mtoto ni kutoa faraja. Mwanaume anaweza kufariji, yes, lakini faraja yenye kibali Mungu amempa mwanamke. Mpaka na Mungu naye, nikushangaze, akitaka kutufariji sisi, hatufariji kama baba. Mungu mwenyewe anasema anakufariji kama mama. Oh. Isaya 66:13.
Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji.
Ni mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji. Ni mama baba pale. Kanisa zima nijibu. Anayefariji pale ni nani? Aha, soma tena.
Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi.
Mungu anatufariji kama nani? Wote tunamjua Mungu ni Mungu Baba, sio? Lakini akitaka kutufariji anasimama kama mama. Hujawahi kuiona nadhani hiyo. Mungu anasema nikija kwenu kama baba, hakuna faraja. Oh. Ila nikitaka kuwafariji, nitasimama kama mama amfarijivyo mtoto. Katika malezi, no matter what, lazima pawepo na sehemu kubwa ya kumfariji huyo mtoto. Kumfariji ni kumtia moyo. Unaweza, utafanya hivi. Baba hajui. Baba anasubiri matokeo mazuri. Faraja imewekwa ndani ya mama. Mama na hiyo neema ya faraja ni special grace. Na huwezi kulea mtoto bila kuwa na kipengele cha faraja. Atakata tamaa. Atachoka. Na usiache baba fariji. Atajitahidi, yes. Tunaweza, yes. Lakini sio kwa kiwango kama cha mama, kwa sababu sio neema tuliyopewa. So Biblia inasema mimi Mungu nitawafariji. Lakini nitawafariji si kama baba, no. Nitawafariji kama mama. Mama afarijivyo mwanae. Sasa do you know kuna wamama hawajui kufariji mtoto? Wanaita mbwa. Sasa we mama ushaita mtoto mbwa. Alafu nataka hiyo mbwa ishinde ubunge. Tunakuwa na mbwa 10 bungeni. Watu wanabweka. Wengine wanapiga sarakasi kwenye viti vyetu tunavyolipa kodi. Wengine mbwa wanapigana bungeni, wengine wanazira. So Biblia inasema mimi ni Mungu nataka nikufariji. Magumu unayopitia, machungu unayopitia, lakini sikufariji kama baba. Najua mimi ni Mungu baba, lakini nitakufariji kama mama. Kwa hiyo kuna uwezo mkubwa wa faraja huku ndani kwa mwanamke. Let me tell you, wale ambao tuna watoto wote, nyanyua mikono. Ukimhagi mtoto wako wa jinsia yote ile, faraja anayoipata kwenye mikono ya mama na baba ni tofauti. Ile kumbato la mama lina tofauti, kwa sababu la mama limepewa neema tofauti na lina adi kitu kwa mtoto. Huwa anasema hivi, japo sio sentensi nzuri, bora mtoto asipendwe na babake, lakini asipopendwa na mama ni hatari. Kuna kitu kikubwa anakosa. Ndio maana Mungu alipomleta hakuruhusu akanyonye kwa baba. Mungu alikuwa na uwezo wa kuweka maziwa kwa baba. Kwani Mungu alishindwa? Mungu angeweza kutugawanya majukumu. Are you listening to me? Akamweka mtoto kwa mama, alafu maziwa akawa yanavimba kwa baba. Hey. Mungu anaweza, si Mungu huyu? Si Mungu mweza yote? Watu wanapiga picha. Na ingekuwa njia nzuri watu wasikatae mimba.
Mama akisema na mimba, unatapika wewe. Ingekuwa poa. Watu wasingekataa watoto wao. Daktari anapima anasema sasa ujauzito unakaribia kujifungua. Huyu naye huku maziwa yanaongezeka. Anakuja. Mtoto anazaliwa kwa mama, alafu mama anamkabidhi nani? Baba ndiye anafanyaje? Mungu angeweza kufanya hivyo, lakini bado Mungu aliweka uwezo ndani ya mama yule yule. Ndio maana mama akiwa anamlisha mtoto wake anamkumbata hivi. Ina maana kubwa ile. Siku hizi dijitali mtu anakamua ya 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 anaacha hapo. Kuna kitu mwanao anakosa. Mwanao anatakiwa anywe maziwa akiwa ameshikwa. Kumbato, Biblia inasema mimi nitakukumbatia. Biblia inasema nitakukumbatia kama mama anavyokumbatia mtoto, nikufariji. Mungu ameweka kitu kwenye kumbato lile. Mama, chukua mwanao, hug mwanao. Zungumza naye ukiwa umemhug namna hii. Mpe yale maonyo, I mean mpe yale mafundisho kwa umemshika hivi. Yanaingia fresh. So yuko maili 6 kule. Natema mate, ikikauka. Anyway. No. Mweke hapa. Sikilize Joy. Atasikiliza fresh kwa sababu kuna neema unayo. Namsaidia mtu hapa. So wamama wana neema afu haitumii. Ndio maana kesho mambo yakiharibika nasema ni mzigo wako. Kwa sababu Mungu kuna vitu aliviweka na unatakiwa utengeneze mapema. So Mungu anatufariji, anasema nikija kuwafariji, sitawafariji kama baba. No, nikija kuwafariji nitakuja kama mama. Mpaka Mungu anasema akuja kama mama. Ameona nini kwa mama? Rudia andiko.
Mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji, ndivyo nitakavyowafariji ninyi, nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu.
Nanyi mtafarijiwa katika Yerusalemu. Anasema nitakuja kama mama. Baadhi ya verse anasema nitawakumbatia na kuwafariji. Nini kinafanyika kwenye faraja? Faraja inatoka kwa mama. Kanisa zima tuseme wote, faraja, siwasikii, faraja imewekwa ndani ya mama zaidi ya baba. Sema ndio maana Mungu anapokuja kutufariji, haji kutufariji kama baba, anakuja kutufariji kwa mfano wa mama anavyofariji wanaye. So panapokuwa na mambo magumu kwa watoto, mtu wa kwanza kusema no, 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 itawezekana, fanya hivi, itakuwa vile, ni mama. Ile sauti ina nguvu, utashangaa kesho mtoto anafanikiwa. Now, turudi juu. Tumesoma mstari 13. Turudi juu nikuonyeshe kitu kingine hapo. Oh. Watu wa Mungu waseme haleluya. So asikii, sema haleluya. Now, rudi ule mstari wa 10, soma mpaka 12. Afu baadaye tutaruka tukasome 14. 10 mpaka 12.
Maandiko yanasema, furahini pamoja na Yerusalemu, shangilieni kwa ajili yake, ninyi nyote mpendao.
Furahini pamoja na Yerusalemu. Shangilieni kwa ajili yake.
Furahini pamoja naye kwa furaha, ninyi nyote mliao kwa ajili yake, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake.
Faraja inatoka kwenye nini? Maziwa. Wamama mlioko hapa, acheni usasa wa kipumbafu. Nyonyesha mtoto. Kwa sababu kwenye maziwa kuna faraja. Nyie ambao mjazaa, sio tu dijitali nchu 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 nchu. Afu hii nchu inayafanya yanalegea. Acha ujinga. Nchu nchu. Unafanya nchu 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 nchu, unaacha chupa hapo. Biblia inasema mnyonyeshe utakapokuwa na wewe kumnyonyesha kisayansi unakuwa unamnyonyesha ili ashibe. Kibibilia kiroho kumbe ni faraja. Kumbe mtoto anaponyonya hivi anafarijika. Ndio maana anafanyaga. Soma tena watu wasikie. So hii mechanism Mungu aliweka, Mungu ana maana. So usilete usayansi sana. Mungu ana maana kwa nini aliweka hapo. Anasema mtoto anasema nitawanyonyesha faraja. Kwa wakati mnanyonya kuna faraja. Kuna faraja kwenye maziwa. So mimi niko against kabisa na haya mambo ya makopo. Na ndio maana mtu akija akasema kuna mtu amejifungua maziwa yapo, mimi ninavyojua Biblia I will pray mpaka yatoke. Sio vikopokopo hivi. Utafikiri Jehova chikopokopo. Soma tena.
Mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake.
Maziwa yana nini?
Maziwa. Biblia inasema yanatoka na faraja, mpate kunyonya na kushibishwa kwa maziwa ya faraja zake. Mungu anasema nina maziwa faraja. Biblia inasema kwa mfano wa nani? Wa mama. 12.
Maana Bwana asema hivi, tazama, nitamwelekezea amani kama mto.
Now, amani imetoka wapi? Jibu wote kwa mama. Haitoki kwa baba. So we mama umpi mtoto peace, aipate wapi? Biblia inasema mtakaponyonya kupitia mama nitatoa faraja, lakini itazaa na nini? Amani. Mama ndiye amewekea hivi vitu vyote, na Mungu anasema hivi vitu nitavifanya kwa mfano wa mwanamke. Maana yake kwa nitakopi kwa mwanamke. Oh my God. Mungu anasema nitakopi kwa mwanamke. Ukisoma mstari wa 13, nitakopi kama mwanamke alivyo kwa mtoto. Mimi Mungu nikija kwenu nyie mliochanganyikiwa, hamna amani, nyie ambao hamna furaha, nitakopi kama mama alivyo, nitakopi na kupesti. Kitu gani nitakopi? Nitawanyonyesha maziwa furaha. Nikishanyonyesha maziwa furaha, mtapata amani kama mto. Oh, so tukimwona mama tunaona amani ya mtoto. Imagine kuna mama ni kama simba. Hata angekuwa kama pamba. Simba. No, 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 no. Mama anatakiwa mtu akikuona aone faraja yake. Kwa sababu kumbuka kwa baba kuna komandi. Alafu na kwa kuna komandi plus hizi komandi mbili. No, no, no. Mama hakuumbwa kwa ajili ya komandi. Ameumbwa kwa ajili ya kuelekeza maneno laini. Sijasema usifoke. Lakini lazima iwe yako iwe tofauti na baba. Mimi nimewahi kuona mama mmoja anapiga mwanae, analia na anapiga. Nikasema ni mama wa kweli. Mimi nimesema vitu, yani ana uchungu lakini inabidi apige. Soma tena hiyo.
Maana Bwana asema hivi, tazama, nitamwelekezea amani kama mto, na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho.
Aha. Aha. Aha.
Nanyi mtapata kunyonya.
Nanyi mtabebwa. Ndio ilikuwa naitafuta hiyo. Mtabebwa, mtakumbatwa, mtabebwa. Wewe kila siku anambeba binti wa kazi, muone. Una muda kubeba mtoto. Nyie ambao mjajifungua mnanisikia, beba mwanao, ina maana kiroho. Mbebe. Kumbata mwanao. Mpe dakika 3, mhagi mtoto wako, zungumza naye. Ina make kitu fulani ndani ya maisha yake, wewe hujui tu. Sasa wote waliozaa hawapigi makofi kwa sababu washaharibu. Wanapiga tu mabinti ambao wanakaribia kuzaa. Unagundua kuna shida kwa mama hawa. Anaona kukumbatia ni swala la wazungu. Mungu ni mzungu. Na kuuliza Mungu ni mzungu. Lakini Mungu ndiye anazungumza hapa. Beba! Anasema Mungu anasema na yote anayofanya anasema nitafanya kwa mfano wa nani? Wa mwanamke. Maana haya yote ni ya nani? Maana Bwana anasema hivi, tazama nitamuelekezea amani kama mto na utukufu wa mataifa kama kijito kifurikacho. Nanyi mtapata kunyonya, kunyonya, kunyonya kutoka kwa Mungu. Nanyi mtapata kunyonya, mtabebwa juu na magotini mtabembelezwa. Ni kazi ya mama. Bembeleza mtoto. Mwambie maneno mazuri. Don't behave like a man. Wamama mnasikia? Na wale mnategemea kwa mama mnasikia? Mabembelezo yako kwa mikono yako, kubeba, kukumbatia, faraja, amani imewekwa ndani ya mwanamke ambaye akiwa mama anatoa hivyo vitu. Mungu anasema ukienda mstari wa 13, nenda 13 sasa one. 13 Mungu anasema haya mambo anatoa wapi? Haya mambo yote Mungu anasema hivi, mfano wa mtu ambaye mama yake amfariji. Jamani, haya mambo nayafanya kwa mfano wa mama anayefariji. Ndivyo nitakavyofariji ninyi. Nitawafariji ninyi kivipi? Kama mama anavyomfariji mwanae. How? Ni mpaka utakaporudi kule nyuma tuliposoma mstari wa ngapi? Wa 10, 11, 12. Kwamba haya yote niliyoyataja mstari wa 10, 11, 12 ni kwa mfano wa mama anayefariji mtoto. Kwa mfano, kwa maana nyingine nimeyachukua kwa mama. Sasa Mungu mwenyewe anathamini. Kitu kinanisumbua. Mungu mwenyewe anathamini jinsi mama alivyo. Na anasema mama anavyofanya na mimi nitafanya hivyo. Sasa swali, huyo mama anafanya hivyo?
Angalia wamama wengi wanaojifungua muda wote mtoto abebwi na mama. It's a big mistake. Big mistake. Usiniletee visingizio vya kazi hapa. Kuna kitu na mtoto wako hapati. Mtoto na miezi 6 anaachwa kijijini kwa mtu mwingine. Why? Kuna kitu wakati mtoto anakuwa, unavyokaa naye, unavyomnyonyesha, unavyokaa naye, kuna vitu vinaingia ndani ambavyo watu wengi mmekuwa hata ndio maana mko kama wehu. Hamkupata. Ndio maana tuna vichaa kibao. Watu ambao wana hasira, hawakupata faraja, hawana upendo, hawajui upendo ni nini. Waanza kurukia pasta. Kuna vitu walikosa kwa mama. Kuna siri. Biblia inasema kuwekwa magotini, kukumbatiwa, kubembelezwa, kunyonyeshwa. Biblia inasema mama anatakiwa vi-provide kwa mtoto. Biblia inasema ndipo itatoka faraja na amani yake. Hizo ni benefit za maziwa ambazo sio kisayansi. Kisayansi watakuambia zingine. Sio ambazo kuimarisha mifupa, sio akili, vitu gani. Mimi hayo ni mambo ya kisayansi. Hapa mimi naongea kiroho. Ambapo hata sayansi haiwezi kukuambia mambo. Kama wewe ni mama, nyanyua mkono juu, au unategemea kuwa mama. Unajua binti kama hajaolewa anaishi mkono, kashaacha group lao. Yaani hujaolewa na nauliza utakao kuwa mama unyoshe mkono, uko group gani? Nyanyua mkono wewe mama na unategemea kuwa mama. I pray for you. Watoto wapate faraja kwako. Watoto wapate faraja kwako. In Jesus name. So ipo faraja. So ni jukumu lake. Mtoto anapokuwa down, mtu wa kwanza kusema what is happening? Mama. Kwa sababu mimi nikimuuliza mtoto mara mbili anijibu, ashakula vibao. Mimi siwezi kuuliza mara mbili why uko down. Mimi siwezi. Mimi ni baba. Mimi sijui kuelekeza. Unaelewa? Ndio maana wamama ambao wana hekima, ikishatokea na kutokea nyumbani, wao wanaenda pembeni, anaita njoo. Ni kazi yao. Imagine watu, baba wewe hivyo na mama wewe hivyo, mtoto mnawaua. Na nawaambia wanaume ngani wageukie, usichukue tabia za kike. Hii swala unabeba mtoto hamna andiko. Unabebaje? Eti mapenzi. We Mario. Mapenzi gani? Unapiga di picha. Unapost. Rudi kwenye grupu. Rudi. Hakuna andiko la baba kubeba. Gongo kwanza mgumu. Unamuumiza mtoto. Unapomkumbatia mwanao kuwa na makini, uwe makini. Mikono yenyewe imenyoka kama gitaa. Kumbatia taratibu. Ndio maana wanawake wamepewa miili soft. Mwili unamenyeka. Mwili uko mwanyu mwanyu kwa sababu unajua atabeba watoto. Muone kijana hajaokoka huyu. Kijana anahitaji Yesu. Aliposikia wanawake wana mwili nyamnyam, mate yamedondoka chini. Mwanamke amepewa mwili wa kukumbata mwanae, kubembeleza mwanae. Tena Biblia inasema kumweka magotini. Nyie baada ya kuweka watoto wenu magotini, mnaenda kumweka Samson magotini. Shanielewa? Weka watoto wako hapa, wabembeleze. Sio unamsubiri Samson umweke hapa. Mwambie niambie siri. Sasa wababa lazima muelewe, msikope kopi vitu vya kizungu vya kipumbavu. Wazungu hawaishi kwa kadi ya Biblia. Ha. Ha. What is that? Sasa mume wangu ananipenda, mume wangu ananipenda. Ah, wewe unampoteza? Unampoteza mmeo ujue. Ah, mume wangu mimi, mume wangu mimi watoto namaliza naogesha naweka pale, mume wangu anafanya kila kitu, anawapaka mafuta. Anapaka poda. Mimi naangalia series. Mungu anasema hii ni sifa ya kike. Kwamba nitakapokuja kuwafariji mimi, nitakuja kama nani? Mama. Sababu sio sifa ya baba. Na kwa nini anakuja kama mama? Kwa sababu hakunaga Mungu mama.
Angekuwepo Mungu mama ndangetumwa. Wanaume, zamu yako ya kubeba lini? So Mungu akutupa tuwabebe mtoto tumboni wala tuwabebe manyongani, kwa sababu alijua huo uwezo hatuna. Alimpatia nani? Mama. Mama, fanya hiyo kazi. Mtoto anahitaji faraja yako. Zungumza maneno mawili ya kumtia moyo, hata kama amefeli. Usitukane mtoto akifeli mama. Ongea maneno yako, mwelekeze, fuatilia vizuri, omba naye, mpe neno, mwambie hautakuwa hivi, utakuwa hivi. Neno la mama lina power. Nataka niwatofautishe kati ya baba na mama, kuna tofauti mkubwa sana. So wamama wafariji watoto wao, wamama wafundishe watoto wao, wamama waelekeze watoto wao, wamama wabebe watoto wao, wamama waonyeshe watoto wao, wamama wabembeleze watoto wao. Sasa kuna wamama hapa hamna faraja kwa mtoto kidogo. Yaani wewe ndio mtoto anakuona ni kama Simba wa Yuda. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Makofi kwa mama wote duniani, makofi.